Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. Guys, it's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, hey, sometimes hata nikikuja hapa nashindwanga nianzie wapi. Guys, let me start. Sijui hata wacha nianzie penye nitaanzia. Kitu ya kwanza, kuna watu wanasema hiyo ni police station. Ni sawa, sijakataa. It's a police station. Jiulizeni kwa nini wakati wanaendanga tu police station mtu anapatikananga huko ni Kibet na OCS? Yaani hivi police station haina maaskari wengine? Hiyo police station haina maaskari wengine, guys? Mbona ni Kibet na OCS? Then this guy, sijui wanamuita pastor, anajiita nani? Deno. Alijiintroduce kama IPOA officer or Deno. Wakati alikuja, wakati wamekuwa wakienda kule station, ulisikia akiambia Senior Dave he was once a comedian na bado alikuwa actor. Alafu huyu madamu mwenye mnaona, huyu madamu mwenye wako naye anajiita pia IPOA officer. Huyu madamu alisanitiziwa kule kwa nani? Kwa Comrade Flavor, na wakapata na cheat na pastor. Alikuwa na date msichana, alikuwa na date na pastor. Vitu za mzee anapelekea pastor, si sadaka, si nini, si chakula, anapeleka kwa pastor na wana date. So ikawa ni kama hata mwanaume anashuku, ajui kama watoto ni wake ama ni wa pastor. Then the pastor bibi alikufa. Then the son, kijana ya pastor, ana text huyu madam, anamwambia, "Stop that your sexual behavior. Mbona una date babangu? How come unani date na bado una date babangu?" Drama ikaenda hivyo, mimi hata sijui iliishia wapi juu sikufuatilia. Then this huyu Deno ameonekana kwa channel mingi. Huyu madamu alionekana kwa Comrade Flavor, alikuwa kwa Peter 254 na sijui kwa nani kwingine, kwa Recipe ama kwa nani. Then huyu Deno, huyu Dennis sijui anajiita Oluoch. Ni channel ngapi ameonekana? Channel 6. Ya Dave ikiwa channel ya 6. Then that police station, guys, ni hiyo station yenye wa nani kina Elvis walishikwa wakapelekwa wakiwa na Ndolo wakisema wamewekelewa drugs. Guys, kwa nini hamsense danger? Kwa nini hamsaidii Dave kufikiria? Kitu ya kwanza, that police station ni red flag. Senior Dave ako na mafans wengi 300,000 plus. Yaani hakuna hata fan mmoja anaweza jitolea seme anajua hiyo police station iko mahali fulani na fulani. Guys, kama kuna mtu amekuja kwa comment section akasema anajua hiyo police station, mtaje. Hakuna mtu anajua hiyo police station kwa mafans wa Senior Dave wote. Na tunaishi Kenya. Then kumbuka Kenya is a village venye Bravo alikuwa anashinda kusema. Yaani hivi kwani tunaishi pamoja? Fans wa Senior Dave mnaishi sehemu moja, hamjui penye station iko. Then station yenyewe hakuna askari. Guys, mimi nilikuwa ni expect maybe kama ni station yenyewe real, wakati walifika station wakimulika, at least inafaa kukuwe na afisa wengine at least kwa ground, hata kama hawatamulikwa ni sawa. Guys, then mjiuliza wakati walishika Ndolo na Elvis, ilikuwa Ndolo na Elvis warudi kotini. Sijai sikia update ya kusema ati wanarudi kotini ama walirudi kotini, ilikuwa hivi na hivi. Kumaanisha these people, hao watu ni magaidi na wametengeneza station yao binafsi. Na hii station ambayo wametengeneza, wakiona kuna waka wana recruit wa magaidi wengine. Juu mkiangalia kama Elvis wakati alishikwa, OCS akapeleka kotini kesi. Kama OCS amepatikana kwa dramas maybe nini nini na Kibet, inafaa Dave apigiwe simu aende kotini. Guys, mimi sijasikia hiyo. Sijasikia, na mjue pesa walikula. Pesa zilikuwa za Elvis zilikuwa 65, za Ndolo zilikuwa 40 ama ilikuwa aje guys? Watu wanaelewa. Hata nikisema hivyo mnaelewa zilikuwa ngapi. Hizo pesa walikula, wakachukua wakaenda nazo. Then kuna bado kitu fishy. Mi kitu inanipea wasiwasi ni huyu Deno wakiwa na huyu madamu. Juu it's like wamekuwa wakiact kule kwingine ama kuna mambo imekuwa ikifanyika kule kwingine, so wao na akili yao juu wanasema they were acting, maybe walikuwa comedian, akili inawaambia maybe warudi wapi huku kwa Dave. Then guys, kuna venye Senior Dave anatuconfuse kidogo, sijui ni madirector, headings zenye wanaweka hata haziambatani na videos. Unafungua video, umeambiwa Kibet ameshikwa, mara sijui amejifungia kwa choo.
Though Kibet is here, which is which, guys? It's like hata tuko confused. Guys, me I'm very sure these people si au si maaskari au magaidi wanaweza kuwa wametengeneza fake police station. Guys, in Kenya everything is possible. Kumbuka huyu anajiita OCS, he was once a doctor na fake chemistry. Alikuwa na chemist, not chemist, chemist, alikuwa na chemist na ilikuwa fake. Na alikuwa amefake mpaka documents. Chemist ilikuwa na madawa na chemist alikuwa anauza figo za watu. Walikuwa anauza mpaka hata nini figo na sperms. After Dave alifuatilia hiyo kesi, hiyo chemist ikafungwa, jamaa akakosa kazi. 600,000 alitoa wapi ya kwenda kuongana kwa police station? Guys, then nyinyi mnasema kama ni police station, kumaanisha hii kitu, hii station ya magaidi. Nyinyi mnadhani ati kuingia station uimulike kamera ni kazi rahisi? Wewe unaweza ingia tu station umulike kamera. Si ni Dave amemulika hiyo station. Guys, ingekuwa station ni real, Dave saizi hata angekuwa anapumulia hapo hapo penye yako. Hiyo kitu si real. That's why unaona hata Dave akimulika hawajaleta dramas mingi. Then wewe unacheza ati kufanya kesi na OCS ati sijui afungiwe wapi. Mimi sijui guys, mimi si eti na overthink. Nafikiria tu chenye nasema. Then kuna sasa venye Fred ana it's like analala ni kama kuna kitu haelewi, ni kama kuna venye anawasoma. Freddy ni kama anajua kitu yenye inaendelea, but ni venye hataki ilipuke saa hii. I'm very sure anajua, so ni kuwapima anawapima. Wakati mambo itaharibika, they are going to face the music. Guys, that's not a police station. Na kama mtu anasema ni police station, basi atuoneshe maaskari kadhaa wenye umetoka kwa hiyo station. Juu mimi sijaiona askari iko na ofisa alafu iko na OCS. Mimi nili expect maybe wakienda police station, askari mwingine ndiye atakuja aseme leo Kibet hajaingia ama hayuko ama Kibet ndiye huyu. But wanaingia tu hapo. Guys, then mkitaka kujua that is not a real police station, juu hiyo police station ukiangalia vizuri ni mpya. Bado iko mpya kabisa na haina watu. Hao watu ni kama wametengeneza police station yao ya magaidi. Then hiyo station kuna venye wamefake documents nini nini, serikali inajua. So serikali wanajua in Kenya everything is possible. So kumaanisha this lady plus the so called Deno, kuna venye wamefake those ID nini nini majina wamepatia Freddy na Dave, so wanakaa ni kama wanatufunika macho sisi wajinga hatuelewi. Guys, ngoja hii kitu tuende nayo tuone itatufikisha wapi na nini ita happen. Guys, I'm very sure that's not a police station na kuna kitu inaenda kuharibika. Na hiyo ni mawazo yangu mimi. Kama mtu ako na mawazo mengine maybe anaweza tuambia. But that's not a police station. Na kama ni station watupatie maaskari wengine. Then the funny thing, ama mkitaka kujua ni magaidi, wakati Champe alishikwa, inafaa kuwa umedeal kutafuta Champe kwanza, juu walikuja kusaidia. Inafaa kuwa umetafuta Champe kwanza na Ibrahim. Si amesema amekuja kusaidia bure na ni maaskari. Inafaa wangetafuta Ibrahim kwanza, their colleague. After umepata Ibrahim, watafute nani? Champe. After umepata hao watu, ndio waendelee na kesi ingine ya kufanya nini? Ya kuendelea kutafuta Kibet na kuendelea na story. Guys, kumbuka huyu jamaa alikuja for free. Then anafuatilia Kibet, sijui ndio wafike kwa OCPD, kwa OCS, ndio Kibet awaoneshe njia ya kufika huko. Guys, once wamefika huko, hey. Huyu jamaa kumbuka alikuwa mkora, magari ilikuwa ya bibi na alikuwa anaiba mpaka logbook. So niambie ukikutana na OCPD mwenye OCS alionga 600,000. Niambie ukikutana umpatie kitu kama ni maskari real, wakikutana naye wakipigwa hongo, hiyo kesi it's done. Guys, kuna kizungumkuti. Waende Zanzibar kwanza. Mimi hapo sitasema, sitetei mtu mimi. Sitetei mtu mpaka tu venye watafanya video nione yenyewe this thing is real ndio niamini, but for now siwezi amini. Guys, haya ni maoni yangu. Mwenye ako tena maoni ingine apart from mine atuambie kwa comment section. Guys, thank you, bye.